Chande akajifanya kumuuliza mzee Hamadi, huyu mzee wa kizungu ni nani? Yaani kama vile hamjui. Mzee Hamadi akamwambia Chande, huyu mzungu ni mume wa yule msichana aliyetoka hapa. Maisha bwana, huyu mzungu ndiyo mkurugenzi wa hii benki iliyo kwenye hili jengo tunalolinda. Ni raia wa Serbia. Yule mkewe ni mtu wa Botswana. Huyu mzungu ana shida sana. Yaani hawezi kufanya tendo la ndoa na mkewe mpaka aingiliwe kwanza. Kwa hiyo akitaka kutembea na mkewe tu lazima aje hapa. Lolo anamuingilia, halafu mbio anatoka anakwenda kwa mkewe. Lakini mkewe hapendi mumewe afanywe hivyo. Anatoa sana pesa ili Lolo asifanye hivyo, lakini mzungu anatoa pesa nyingi zaidi. Chande akashusha pumzi, kisha akatoa karatasi ndogo ya business card ya yule mke wa mzungu, akaandika namba ya simu kwenye simu yake ili apige. Kabla hajapiga, akaja mwanamke wa Kihindi mwenye umri kati ya miaka 25 mpaka 30. Akasimama mbele yao, akasema kumwambia mzee Hamadi, mnataka niwape nini ili muache kufanya mnachofanya? Hebu niambieni nini mnataka? Mzee Hamadi akawa kimya huku anaangalia chini, hana cha kujibu. Yule mrembo wa Kihindi akasema, na kuuliza wewe Hamadi, kwa nini mnanitesa? Kwa nini lakini? Yule mrembo wa Kihindi bila kusema chochote akapiga hatua kuondoka. Alipoondoka tu, Chande akamuuliza mzee Hamadi, nani yule? Mzee Hamadi akamwambia, yule ni mjukuu wa Bibi Roshni, bibi aliyeleta biriani. Chande akajifanya hajui kinachoendelea kuhusu Bibi Roshni. Akauliza analalamika nini? Mzee Hamadi akamwambia, yule bibi ndiyo mtu mwenye hisa nyingi katika kampuni yetu ya ulinzi tunayofanya kazi. Yule bibi alipofiwa na mumewe miaka 15 iliyopita, akawa anakuja hapa anatutaka tufanye naye mapenzi. Kwa sasa anaishi yeye na mjukuu wake tu. Kitendo chake cha kutembea na sisi kimefanya wanaye wakamuacha, yani wamemtenga wote, wameondoka na kwenda Uingereza. Amebaki huyu binti mjukuu wake peke yake. Huyu binti alitaka mara kadhaa kutufukuza kazi, lakini bibi ameapa hatutofukuzwa kazi mpaka tufe. Ghafla yule mzungu akatoka kutoka kwenye ule uchochoro, akauliza kwa Kiswahili chake kibovu cha Kizungu, wapi bodaboda driver? Kabla mzee Hamad na Chande hawajajibu chochote, ghafla ikapaki gari ya yule mke wa mzungu. Akashuka na kuanza kumtukana Chande kwa Kiingereza, huku akimwambia, mzee si huyu, mbona hujaniambia kama amekuja?
MwambaFix.